Yes, hii hapa ni SD Recap Movie na bila kupoteza wakati leo nimekuletea movie hii hapa inaitwa Lovers and Foes. Movie inaanza kumuonyesha bidada huyu hapa, huyu bidada anaitwa Zam na anashuka kwenye gari, lakini anaposhuka kwenye gari anapokelewa na familia yake. Hii familia yupo mama na watoto wake watatu, na huyu kijana anaitwa Tobore na huyu ndiye mama yao kipenzi. Na wanapofika pale, Zamu anamhug kaka yake Tobore na kumuuliza mmeendeleaje, mpo vizuri? Mama pia anamhug, lakini baada ya hapo huyu Zam anamuulizia mdogo wake ambaye ni Angel yuko wapi, lakini mama anamjibu kwamba aliondoka tokea jana, kwa hiyo hajarudi, so achana naye. Angel ni anaonekana ni binti fulani hivi msumbufu msumbufu, kwa hiyo hata pale nyumbani ni wamemsusa, yani hawajisumbui kwa chochote na wala hamfuatilii kwa chochote. Sasa baada ya yale makumbato ya pale nje, familia kufurahi kumpokea binti yao, wakaingia ndani na kupata chakula, lakini wakiwa wanapata chakula, mara ghafla akaingia huyu bibie Angel, na baada ya kuingia bibie Angel, Angel akaanza kuongea kwamba wow, mtoto pendwa kwenye familia umerudi, mtoto mwenye akili umerudi. In short, Angel alikuwa ni binti msumbufu, mtoto msumbufu ambaye hata mama hakufurahishwa naye. Na alipojaribu kutaka kukaa pale ili aweze kupata chakula pamoja na wenzake, mama alimfukuza asikae pale ili aondoke. Kwa mwisho wa siku Angel akawa ameondoka, Tobore, mama pamoja na Zamu wakawa wamebaki pale na siku yao ikaenda hivyo. Asubuhi yake Zam akawa anamsubiria dereva wake ili aweze kwenda ofisini, lakini cha kustaajabisha yule dereva wake alichelewa, na Zam alikasirika sana kwa sababu yule dereva alikuwa anamchelewesha kwenye kazi zake za msingi. Lakini baadaye akawa ametoka mdogo wake Tobore na kumuuliza nini shida. Zam akamuelezea. Basi kwa kuwa Tobore alikuwa na uwezo wa drive, akamwambia basi sisi twende nikufikisha ofisini and then baadaye nitakuja kukuchukua. Basi Zamu akamshukuru mdogo wake Tobore, akaingia ndani ya ndinga, ndinga ikawashwa. Lakini baadaye jioni, baada ya Zam kurudi, Tobore aliondoka tena na gari na alichelewa sana kurudi. Zamu akawa anafoka, why huyu mdogo wangu amekuwa na tabia kama hizi still mpaka nao hajarudi na ni muda umeenda. Lakini mama yake akawa anajaribu kumtuliza na Angel akawa anamwambia usi complain mambo madogo madogo hayo, just gari ndo unaanza kuongea maneno kama hayo. Lakini Zamu alikuwa ni binti ambaye anatumia vitu vyake kwa akili na anafanya maisha yake kwa akili zaidi, si mtu wa kutumia vitu ovyo na si mtu wa kutumia pesa kama hawa wengine wanavyoitumia. So Zamu akawa anafoka sana, lakini baadaye kidogo akawa ameingia huyu kijana Tobore. Alifika pale ni amelewa chakali, yani ni mtu ambaye alienda kupiga misele na gari, akaenda kulewa and then akarudi nyumbani. Alipofika pale nyumbani, aisee, Zamu alishiwa la kuongea kabisa. Baada ya hapo Angel akawa amenyanyuka na kuondoka zake kupanda upstairs, lakini tunaona mama hakuweza kuongea kitu chochote kwa kijana wake, na mwisho wa siku akamwomba binti yake Zamu kwamba inabidi tu amchukue mdogo wao na wampeleke upstairs. Asubuhi yake mama akawa ameingia chumbani kwa kijana wake Tobore na kuanza kumfokea kwa nini ana behave vile kwa dada yake, lakini Tobore alimjia mama yake juu na mama yake akamuonya kwamba yeye ni mama yake na asijaribu tena kumjia juu kwa kiasi hicho. Basi Tobore akawa ameomba msamaha, lakini maneno ambayo alikuwa anaongea mama yake akawa anamwambia kwamba inabidi a behave vizuri kwa Zamu ili wasiweze kupoteza kila kitu. Ni jambo la kushangaza kidogo, hii kauli ni tata kidogo ambayo aliongea mama, lakini ndio hivyo. Baadaye Tobore akawa amemuelewa mama yake na kumwahidi kutoleta usumbufu tena kwa dada yake Zamu. Sasa time fulani hivi Zamu pamoja na Angel wakiwa zao pale sebleni, Angel kuna kitu alikuwa anatafuta pale kwenye sehemu ya TV, lakini baadaye mlango unagongwa na Zamu ananyuka kwenda kuufungua. Alipofungua tu alikuwa ni kijana fulani hivi handsome sana ndio aliyekuwa amemgonga pale. Huyu kijana anaitwa Charles. Wakamkaribisha ndani na Angel akawa anamwangalia kwa macho fulani, yani kama nilivyoongea awali, Angel alikuwa ni binti mapepe mapepe na hajatulia, ni msumbufu in short. Kwa hiyo baada ya Charles kukaribishwa ndani, familia ikaja pale ikakaa, na huyu Charles alikuja pale kuomba nafasi ya kazi ya udereva, na kwa kuwa huyu Zamu alikuwa anahitaji mtu wa kumdrive akiwa anaenda ofisini, akiwa anaenda kwenye shughuli zake, basi ikabidi akubali maombi ya Charles. Lakini mama pamoja na Tobor walikuwa hawako razi kabisa kumuona huyu kijana akiwa akiomba pale nafasi ya kazi na akapata. Lakini mwisho wa siku Zamu ndio mwenye maamuzi, akamwajiri Mr. Charles na akamwambia kwamba arudi kesho ili aweze kuanza kazi rasmi. Basi Charles akarudi zake home. Charles alikuwa anaishi na mshikaji wake huyu, na aliporudi nyumbani akawa amemueleza kwamba nimepata kazi na ni sehemu nzuri, ila bosi anaonekana ni mtu ambaye peace peace kidogo, ila familia yake ndio ina utata. Lakini mwisho wa siku mshikaji wake akamwambia komaa, maisha ndo hayo hayo, kwa hiyo wewe komaa ili mambo yaende. Basi wakacheka pale.
Siku ikawa imepita hivyo. Asubuhi yake Charles akawa ameanza kazi rasmi, lakini sasa huyu bibi Zam alikuwa binti ambaye ana makasiriko sana, ni mtu ambaye anashikwa na hasira muda mrefu, anapenda kufokafoka hivyo. Kwa hiyo mara nyingi sana akawa anamfokea Charles, lakini Charles hakujali, akawa na deal na kile ambacho amekifocus kwa wakati. Sasa Zam alikuwa na mshikaji wake huyu hapa ambaye ni mpenzi wake. Huyu mpenzi wake alikuwa anaitwa Muyiwa, na huyu mshikaji ni alikuwa ni mtu ambaye hana mapenzi ya dhati kwa Zam, ila yeye ni alikuwa anamchukulia Zam kama kitega uchumi chake, yani muda wote ni alikuwa anamuomba pesa, tena pesa ndefu kweli kweli, sababu huyu Zam alikuwa na maisha fulani vya pesa zilikuwepo, yani alikuwa na maisha ya equality. Kwa hiyo Muyiwa akawa anatumia ile fursa kumfanya kama kitega uchumi chake, lakini always Zam akawa anamtimizia kila kitu ambacho Muyiwa alikuwa anakihitaji, na akawa anamsikiliza kwa kila kitu, akihitaji pesa anampatia hivyo. Yani Zamu alikuwa na mapenzi ya dhati sana kwa Muyiwa, lakini hiyo ilikuwa tofauti sana kwa upande wa Muyiwa. Sasa kuna siku fulani hivi ilikuwa ni birthday ya Zam, na aliporudi nyumbani familia ilikuwa imemwandalia surprise kubwa sana. Nyumba ilipambwa, vikaandaliwa vinywaji, cake nini. Baada ya hapo familia ikawa imempokea na kumkaribisha, wakamuimbia. Baada ya hapo mama ikabidi aende jikoni kwenda kuchukua kile kitu ambacho alikuwa amekiandaa, lakini baadaye Angel akamwambia dada, inabidi sasa tufungue vinywaji ili tuweze kunywa. Lakini kabla hajafungua vinywaji, Zamu akamwambia Angel, msubirini kwanza dakika moja nakuja. Zamu akawa ametoka nje. Alipotoka nje akamwambia dereva wake kwamba naomba unipeleke sehemu fulani hivi dakika moja. Charles hakukataa, lakini baadaye akawa amemgeukia bosi wake Zamu na kumwambia, boss, unajua leo ni siku yako ya birthday na familia yako imekuandalia surprise. Why unaondoka baada ya usherehekee kwanza na familia yako and then nitakupeleka sehemu ambapo utahitaji kwenda. Basi Zamu akamsikiliza Charles na ikabidi arudi ndani ili kuendelea kusherehekea na familia yake. Na baada ya kusherehekea yeye na familia yake, akawa ameenda sehemu ambapo Charles aliambiwa mara kwanza ampeleke. Na sehemu ambapo alikuwa ameenda ni kwa boyfriend wake ambaye ni Muyiwa. Alipofika pale aligonga mlango, Muyiwa akawa ametoka ndani na taulo. Na alipotoka alionekana ni mtu ambaye hajiamini, yani ana wasiwasi mwingi na kumuuliza why amekuja bila taarifa. Lakini Zamu akawa anamwambia leo ni siku yangu ya birthday, familia yangu imeniandalia surprise, why wewe haupo? Lakini bado Muyiwa akawa anajingatangata, lakini ghafla akafungua mlango mwanamke mwingine. Kwa hiyo Muyiwa siku alikuwa na mwanamke mwingine. Zamu hakuamini kile ambacho amekiona na kumwambia na kuanza kumlalamikia Muyiwa, why unanifanyia kitu kama hichi? Everything nakutimizia, ukitaka pesa, ukitaka chochote nakupa, why unanifanyia kitu kama hichi? Lakini Muyiwa hakuwa na majibu yaliyoeleweka ya kumjibu Zamu. Mwisho wa siku ikabidi Zamu aondoke na dereva wake wakawa wameondoka. Na Charles alimpeleka kwenye club fulani hivi. Zamu akawa amekunywa, amelewa vibaya mno. Na baada ya time sana kwenda, ikabidi Charles amchukue Zamu na kumpeleka nyumbani. Sasa baada ya Muyiwa kufumaniwa, ikabidi aende nyumbani kwa kina Zamu ili aweze kuongea na Zamu na masuala ya Aisha. Lakini alipofika alimkuta Charles yupo nje. Charles ikabidi aanze kumzuia kutokana na ile situation ambayo bosi wake alikuwa nayo jana. Lakini Muyiwa akawa amefanikiwa kuingia ndani. Alipofanikiwa kuingia ndani, Zamu naye akatokea pale pamoja na mdogo wake. Alipotokea pale, Zamu akaanza kumfokea Charles kwamba kwenye masuala yake binafsi hapaswi kuingilia chochote. Basi Charles akawa ameomba radhi na kutoka nje. Sasa Zamu akawa anamuuliza Muyiwa amefuata nini pale nyumbani. Wakiwa wanazozana zozana, akawa ametokea mama na kushout pale. Lakini still bado Muyiwa akawa anaomba msamaha. Sasa wakiwa wanaendelea na yale mazungumzo, ghafla Zamu akawa amepata shida fulani hivi kwenye mwili wake na akawa amemsogeza kidogo aende kukaa, lakini alipojaribu tena kuinuka akawa anashindwa kuinuka na kuanza kulalamika kwamba miguu yake anashindwa kabisa kuisogeza mbele, yani anashindwa kumove, yani miguu imestuck kabisa. Ikabidi wamchukue na kumpeleka hospitali. Sasa baada ya vipimo, majibu yakawa yamekuja haya hapa, ni kwamba huyu Zam alikuwa na tatizo fulani hivi kwenye maungio yake kuanzia kiunoni kushuka chini, na hilo tatizo inatakiwa afanyiwe surgery USA ili aweze kukaa vizuri, ili tatizo liishe. Baada ya yale majibu kutoka, aisee, Zamu alikuwa na huzuni sana, ni ya kutegemea kile ambacho anaambiwa na daktari, na ikabidi tu anyanyuke kwa huzuni sana na kuondoka. Mama yake alimuita na kumuuliza unaenda wapi, lakini Zamu hakujibu chochote na akawa ameondoka lile eneo la hospitali. Akawa anatembea peke yake njiani. Sasa ikabidi Charles aanze kumtafuta bosi wake ni wapi ameenda. Sasa katika kupita pita njiani, Charles akawa amemuona Zamu na kumuuliza why unaelekea wapi, mbona uko peke yako? Zamu akamwambia tu inabidi naomba uniache, siko sawa. Lakini mwisho wa siku Charles akamwambia hapana, inabidi nikupeleke nyumbani kwa sababu familia iko na hofu sana. Basi Zamu akawa amekubali na kuingia ndani ya gari kupelekwa nyumbani. Alipofika nyumbani akaikuta familia na kuanza kuongea pale, majibu yakawa yashajulikana, kila mtu akawa amejua nini ambacho kinamsumbua dada yao. Kiukweli kila mtu alikuwa na huzuni kutokana na kile kitu ambacho kimemkuta dada yao Zamu. Na hiyo surgery waliambiwa kwamba ni 50 kwa 50, aidha Atapona au asipone. Kwa hiyo ndo ni jambo ambalo lilikuwa linawaumiza kichwa na walikuwa wanaumia sana, lakini baadaye ikabidi tu Angel pamoja na Tobore wamfariji dada yao na kumwambia kwamba atapona, asijali. Sasa Zam akawa ni mtu wa kuchechemea kwa sababu kama nilivyosema awali viungo vyake vilikuwa viko sawa kuanzia kiunoni mpaka miguuni. Kwa akawa ni mtu kidogo wa kuchechemea, lakini kuna dawa ambazo alikuwa anazitumia kidogo zikawa zinamwezesha yeye kutembea kidogo kidogo. Sasa siku moja alipokuwa anaamka akawa anaisense miguu yake, lakini miguu yake akawa hasensi kitu chochote, yani haisi kitu chochote, hata akifinywa haisi kitu chochote, ni kiashiria kwamba tayari ameshaanza kuparalyze kutoka kiunoni mpaka kuelekea kwenye miguu. Ni alishtuka sana, ikabidi amuite mama yake, na mama yake alivyokuja pale akamuelezea, basi mama ikabidi amtulize na akamwambia utakuwa sawa, usijali, tulia, kila kitu kitakuwa sawa.